Hivi kati ya kununua nyumba na kuijenga, kwa maana wewe mwenyewe uanzie msingi uje boma mpaka unakamilisha jengo, ni kipi ambacho wewe unahisi utakizingatia pale ambapo utakuwa unaandaa au unatafuta makazi yako? Sasa hiyo na kuachia kama kazi au assignment, utafikiria baadaye. Utakapopata jibu basi utanijibu kwenye comment hapo. Lakini lengo langu la kukuletea video hii ni kwamba nimekuletea jengo hili hapa kama ambavyo unaweza kuliona hapo katika picha yako, lakini katika sample ya floor plan hii hapa inaonekana hapa. Jengo lina unit mbili. Unit ya kwanza mkono wetu wa kulia tuna vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self na sebule yake, lakini unit ya pili upande wa kushoto ni chumba self na sebule. Unit kama hii unaweza ukawa umeiandaa kwa ajili ya kupangisha, lakini hata kwa ajili ya kuishi wewe. Na ramani kama hizi tumekuwa tukitoa ramani nyingi zaidi za watu tofauti tofauti. Unaweza ukawa umeona ramani ina baadhi ya vitu ambavyo havijafit kulingana na vile ambavyo unahitaji, lakini kwa mtu mwingine inakuwa ni ramani ambayo yeye alikuwa akihitaji na ni ramani ambayo anahisi yeye ataiweza kuijenga. Sasa hii ni ramani kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukitamani kuwa na nyumba ambayo utaweza kukaa na familia kubwa na iwe very simple. Hii hapa. Na unaweza ukakaa wewe, lakini ukapata hata na mpangaji wa ambaye anaweza akakupatia hata kodi mbili tatu ikakusaidia na ikakupunguzia ukali wa maisha pia. Ni hii hapa. Sawa. Ukubwa wa kiwanja lazima tuzingatie pia, kwa sababu kiwanja kilichotumika kudesign jengo hili hapa, urefu lazima kiwe na mita 18 na upana lazima kiwe na mita 15, japo litabakia eneo fulani hivi katika eneo la L shape hapo. Unaweza kuona kuna eneo lingine linabakia hapo, na eneo hilo unaweza ukalitumia kwa matumizi mengine. Unaweza ukatumia tena kuongeza jengo lingine mbele na ukatembeza ile U shape, ukaweza kuongeza baadhi ya vyumba kama utahitaji kwa ajili ya wapangaji au familia imeongezeka, unaweza ukafanya hivyo. Na ramani kama hizi unaweza ukazipata mitandao yote ya kijamii tunapost. Ukiangalia Instagram, Facebook, TikTok, Visket, sawa, lakini videos zaidi zinaenda YouTube. Kwa hiyo ukiingia YouTube hakikisha una subscribe, kwa sababu kule ndio videos nyingi zaidi zinawekwa huko. Sawa. Tofali za blocks zinazotumika hapa ni tofali 2000, lakini bati ni 60. Bati za futi 10, na bati huwa zinakuwa ni nyingi kulingana na angle pitch au mwinuko wa jengo letu. Na kulingana na mwinuko ambao sisi tumeweka bati zake ni 60, na ukiweza kuangalia jumla ya mbao 150 za kenches zitatumika katika ujenzi wa jengo hili hapa. Sio nyingi sana kulingana na jengo, kwa sababu majengo mengi yamekuwa yakitumia idadi ya mbao nyingi, lakini kwenye upande wa mbao inaweza kubadilika idadi ya mbao kulingana na mazingira, kwa sababu kuna mazingira mengine mazingira yake yako ni magumu kidogo, hasa kwa upande wa bati na uimara wa jengo. Kwa hiyo mtu atalazimika kuweka mbao nyingi zaidi. Kwa mfano maeneo ambayo kuna matetemeko ya ardhi ambayo yanatokea kwa kiwango kikubwa sana, vimbunga, na majanga mengine yote ambayo ni majanga ya asili yanatokea kwa kiwango kikubwa sana, lazima utumie mbao nyingi kulifanya jengo lako liwe imara, hasa kwenye upande wa paa. Isije ikatokea upepo kidogo tu tayari nyumba inahama inaondoka, au bati linaezuka linaweza kubomoka. Hapana. Lakini pia hata ujenzi pia wa jengo lazima uweze kuzingatia simenti ambayo ratio yake iwe iko juu na vitu vingine vyote ambavyo vinahusika na uimara wa jengo. Kusiwe na janja janja aina yoyote ile pale, kwa sababu inaweza kupelekea jengo kutokuwa imara. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuona jengo ni la kisasa na zuri, likiwa na rangi ambayo imebalance. Rangi inapatikana kokote kule, lakini inapendeza ukifanania na rangi ya bati pia, kwa sababu rangi unapoweka kwenye jengo sio tu unapaka, kwa sababu kuna baadhi ya watu mtu anaweza kawa labda rangi kaiokota, aenda anapaka rangi mlangoni, ameokota rangi ya blue kapaka sijui kwenye ukuta kapaka wapi. Hapana, rangi zinapakwa kwa mfanano. Yaani huwezi ukawa una bati la rangi ya kijani na nyumba ni nyekundu. Hapo lazima utaleta tofauti na jengo halitakaa lionekane vizuri, unless labda rangi hizo ziwe zimepangiliwa na iwe ni design ambayo imeandaliwa toka mwanzo, unaitazama kwenye picha za architects. Baada ya hapo unaenda kuimplement au unaenda kutekeleza mchoro. Lakini ni kama umetoa tu rangi sehemu na paka paka, hapana, utafanya nyumba yako ionekane kama ni ya kienyeji. Sasa rangi zinakuwa na series. Kama rangi yako ya bati ni rangi aina fulani, basi unatakiwa kuhakikisha kwamba kuta nazo zinakuwa na rangi inayoendana na bati lako, ili kutokufanya nyumba yako kung'aa zaidi na kutumika kama alama ya utambulisho wa eneo. Sawa? Nafikiri hapo utakuwa umeelewa zaidi. Hakikisha tu una subscribe YouTube channel yetu, uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa YouTube. Na videos kama hizo zinakuwa ni YouTube peke yake. Hakikisha tu umetufollow huko na umesubscribe channel yetu huko. Ramani kama hizi ni nyingi, na mpaka sasa hivi idadi ya ramani ambazo tumeshaziweka zinafika ramani 900 ambazo ziko YouTube. Kwa hiyo ni wewe unachelewa wapi, unachelewa nini? Na muda ni sasa. Hakikisha tu una subscribe huko na unaendelea kuenjoy kazi hizo ambazo tayari zimewekwa huko, na uchambuzi umefanywa yakinifu kabisa, details zote unazipata. Ni wewe tu uendelee kutafuta kile ambacho wewe unakitaka. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.